Plus on GoTV Channel 8 from 19th July. Tamaduni sio tamaa duni. Download My GoTV app or dial *423# to get or stay connected on GoTV for the best local shows in Kenya.
Msimu wa Back to School uko nasi tena, na sasa duka la Naivas linakupatia deals na ofa za kipekee kupitia promotion ya Back to School. Jipatie bidhaa zote za Back to School kupitia duka la Naivas lililo karibu nawe, ikiwemo duka la Naivas Mwembe Tayari linalokuhudumia masaa 24 kila siku. Utafurahia bidhaa bora na kwa bei inayojali mfuko wako. Kwa mengi zaidi, sikiliza kipindi cha Kaya Flavors kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa.
Stand by for
Tano bora za saa tano.
3, 2, 1.
Countdown. 5, 4, 3, 2, 1.
1, 2, 3. Item number 2.
Unajua sometimes mashine zinaweza kuleta shida ukashangaa, mbona mimi hata sijafanya hivyo, alafu mashine zenyewe zinajikubali.
Mm. Mhm.
Zinasema time imefika tano bora saa 5. Lakini anyway, inabidi tuirukishe kidogo kwa sababu tuko kwenye issue na maitem hapa na hatuwezi acha issue na maitem. Twende kwa item nambari 2 Mkamburi, are you ready?
Mi niko tayari.
Maana jamaa ametusubiri pale yani mpaka ile da sijui inakuwaje.
Bwana we. Item ya kwanza tumetoka Kirinyaga ambapo pasta na mkewe wamekamatwa baada ya kukutwa wanaishi na maiti ya mamake pasta akimwombea afufuke.
Ndio. Ndio.
Sasa item ya pili twende zetu Nigeria.
Wacha niminye biti manake sitaki.
Kitu kinachojulikana kama mchezo, msikilizaji, wakati wa issue na ma items.
Harusi tunayo hatuna.
Tunayo.
Harusi tunayo hatuna. Mkamburi uwezi.
Tunayo.
Haya, piga vigelegele basi.
Ah, li, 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 li.
Vigelegele vya zana. Vigelegele vya vipi hivyo? Anyway, msikilizaji, bwana karibu sana kwenye item namba 2 bwana we.
Ehe.
Tunakwenda maeneo yanayofahamika kama wapi Mkamburi?
Nigeria.
Nigeria. Wacha niminye biti manake sitaki.
Kitu kinachoitwa mchezo wakati wa issue na item.
Naisoma vile ilivyo jamani. Naomba mnielewe kabla niielezee.
Ehe. Ehe.
Baby mama amwangusha mwanawe katika bakuli la sadaka wakati wa harusi ya baby daddy wake. Nimewapatia huyu. Huyu nimewapatia kama sadaka.
Mm. Alafu unajua kitu ambacho kinanichekesha ni hiyo picha. Oh, unaona hiyo picha? Bwana harusi ameshikilia bakuli ama ni beseni ya sadaka.
Nimeiona.
Bibi harusi naye pia vile vile ameshikilia yake ya sadaka. Sasa huku kwa bibi harusi watu wamepita wamekaeka mabahasha, naona mabahasha mabahasha pale. Lakini sasa shida ipo kwenye ile bakuli ya bwana harusi. Amebwagiwa mtoto yuko pale ndani. Sasa bwana harusi amebaki anacheka, lakini hebu angalia uso wa bibi harusi.
Bibi harusi alikuwa, hata wewe ungekasirika Mkamburi. Acha hata na sura ya bwana harusi.
Wewe unamwona alivyonuna?
Wewe ungefanyaje?
Eh? Ningefanyaje vipi?
Kwani huyu bibi harusi ndio hiyo sura, ngoja.
Si ni vizuri ameleta mtoto?
Hiyo sura ya bibi harusi yenye ameiweka alikuwa hajui kama huyo jamaa yuko na mtoto?
Labda alikuwa hajui, labda inaonekana hajui, maanake huyu mtoto mchanga sana, mtoto mdogo huyu bwana, labda
No, mimi siamini. Mimi sidhani. Ndio sasa ndo mtoto mdogo karuka ukamweke kwenye bakuli la, lakini wanawake, what is the problem with you?
jamani,
Ni nini nyinyi, ni nini?
nimeipata hiyo picha, lazima nikuone.
Ni nini? Yaani nyinyi ni nini?
Do not fall a victim.
Ni nini? What is the problem with you?
Ngoja nionyeshe mtazamaji, maanake hii.
Kwani alikuwa hawezi ngoja harusi kaisha afa akaleta kitai namna hiyo?
Lakini ni vizuri kwa sababu si ameleta mtoto. Kuna baby mama wanakata na watoto wao, so wana make maisha.
Wewe unadhani amemleta mtoto?
Amemleta mtoto sasa, ameshamweka kwenye kibakuli cha sadaka.
Wewe Mkamburi wewe. Huyu akaleta mtoto?
Huyu kaleta mtoto huyu. Kwanza mimi mwenyewe namshtaki kwa sababu ameleta mtoto harusini, unaona, na tena huyo mtoto sasa ndo nitapata custody yake kiurahisi.
Wewe Mkamburi wewe vipi wewe? Sasa wewe huyo hajaleta mtoto, huyo akataka kuvunja harusi huyo. Huyo sasa hiyo si deal ya kuleta mtoto hiyo.
Oh, umeona vile bibi harusi amenuna.
Lazima anune, wewe ungenuna. Wajua unajua unaongea kambe wewe hujapata hiyo situation. Wewe pia ungenuna. Bwana harusi anacheka kwa sababu hajaamini kama aliyemzalisha ni kitai. Wewe mwanamke jenerali. Huyo mwanamke alipeleka mtoto ni jenerali huyo. Namwaminia. Wachana naye. Kwenye harusi jamani.
Hey.
Ni nini mkina Mkamburi, what is the problem with you guys?
Asalale. What is the problem with what?
Si mngengoja basi harusi isha alafu mkaelewane.
Kwa hivyo wewe uliniahidi ndoa ukanipa mtoto, alafu umeniacha na mtoto kisiri siri, waenda wafunga ndoa na kuletea mtoto kwenye beseni.
Hiyo si siri.
Si siri.
Si ndio kumaanisha amefunga si siri.
Kufunga harusi si siri. Ni siri.
Siri ni ile kama stay.
No, wewe umemwahidi msichana watu.
Wewe unajua maana ya ndoa?
Wewe umemwahidi ndoa. Unaona?
Ndio.
Hujamfungisha ndoa, umemwachia mtoto.
And that is where
Alafu wewe umepanga harusi yako kisiri siri.
wanaume, ngoja niwaambie kitu.
Demu amegundua atakuja na taaribu. Nakwambia ukweli kabisa.
Ngoja nikwambie kitu Mkamburi. Kitabu cha Ecclesiastes, simesahau chapter ngapi.
Usijifanye padri bwana.
Lakini kinasema hivi, ndoa inaanzia wawili wanapokubaliana.
Sasa basi mbona alimwacha?
Kule kwengine, ngoja kwanza, kule kwengine tunaweza kubaliana na we agree to disagree. Tunaweza kubaliana na tukakosana. Umenielewa? Lakini ndoa inaanzia pale wawili mnapopenda pendana.
Yatakupata.
Ngoja. Sina shida nayo na yakaribishwa kwa mikono miwili alhamdulillah.
Yatakupata.
Lakini nakwambiaje, ndoa inaanzia na watu wangapi? Watu wawili mnapopendana ni ndoa.
Wawili.
Kule kwengine kwenda kufunga kanisani ama kwenda kufunga msikitini ni kuhalalisha. Yaani sasa unahalalisha kwamba huyu mwanamke ama huyu mwanamume ni wangu, lakini already ndoa ipo.
Kwa hivyo jamaa na ndoa mbili amehalalisha moja.
Moja ilivunjika, si moja ndio hiyo, siku naruhusiwa kupeana kwa talaka bwana.
Ndo amekumbushwa. Sasa kama ilivunjika mbona amekuja na mtoto?
Mimi sijapenda. Sijapenda mwana huyo mwanamke alivyofanya kwa huyu jamaa.
Sasa kama unahisi kama kweli ilivunjika, kwa nini ameleta mtoto hapa harusini?
Sijapenda. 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 Wewe unafikiri mtu umekaa naye alafu anakuja kuonyesha unyonge anaoa? Wewe unafeel vibaya.
Sasa si ndio hiyo sasa ndio maana nasema
Utafeel vibaya lakini umeachwa, ukiachwa achika. Barnaba kaimba. Ukiachwa achika. Mimi sijapenda vile alivyofanya. Angalia bibi harusi alivyonuna kwenye harusi.
Ngoja nisiseme kitu.
Wewe unafikiri hata wakitoka kuchukua sadaka hapo ataenda kula hizo sadaka bibi hapo ataenda kwao.
Mimi naomba nisiseme kitu. Sije nikaletewa mtoto nikafura kama bibi harusi.
Twende kwa item namba 3, twende.
1, 2,
Manake dalili zote zinaonyesha huenda hii situation ikanipata.
3. Item number 3.
Hakuna situation kama hiyo. Hakuna situation kama hiyo ambayo inafaa kupata mtu. Yaani hapo nakwambia ni kitai.
Digografa mwenyewe anakubaliana na mimi. Huenda hii situation kuna dalili zote huenda.
Lakini si vizuri. Sijapenda, sijapenda. Kwani wewe una date mtu ambaye alizalisha mtu?
Yeah, by the way, dem angetulia kwanza. Harusi ikapita. The fact that anafunga harusi, whether ilikuwa ni siri hajaambiwa ama ingekuwa ameambiwa, kwanza haitasaidia.
Sasa hiyo ndio imesaidia nini?
Pili inamaanisha alikuwa hajamchagua kuishi naye. Unaona?
Hiyo haiwezi kusaidia chochote.
Angeelewa hilo tu kwanza, kaenda manake hata akifanya hivi bado hajasaidika.
Ya, hakuna kibali kwenye juu harusi ataivunja na watu wataendelea kuishi.
Twende kwa item ya tatu. Una uhakika utavunja harusi?
Sasa ndo haivunjiki hiyo.
Haivunjiki kwa sababu hii
Hiyo itaendelea na mtoto atachukuliwa na mtoto atalelewa.
harusi kwanza imefika mahali pa kutoa sadaka, ndoa ishafungwa.
Ishamalizika hiyo. Sasa yeye hata namshangaa.
Sadaka wale yaja baada ya ndoa kufungwa. Sasa basi.
But pia kiupande mwingine pia ni blessing kwa wale jamaa waichukulie kama blessing.
Si ndo nasema ameleta mtoto, baby mama hawataki na watoto wao, si afadhali amemleta.
Umemiminya biti Mkamburi, hiyo item tutaijadili sana. Wacha niminye biti.
Item nambari 3.
Item nambari 3 nipeleke maeneo.
Umeogopa lakini tumepafika. Mexico.
Mexico. Mexico wengine hawaiti Mexico, waambie jina walilolizoea.
Mexico.
Hiyo. Mayor kutoka San Pedro amemuoa mamba. Mayor ni mayor, ni kiongozi huyo. Sasa wewe angalia unaolewa, yani wewe unaongozwa na mtu ambaye amekwenda kuoa mamba. Wewe mtu ana akili kweli? Unajua kuna vitu vingine unafaa kuvifikiria. Yaani mtu anakuongoza ni mayor wewe ujue. Lakini huyo mayor anakuja kwa nini mimi tunapiga kura ya vote of no confidence. Vote of no confidence mara moja. Mayor anakwendaje kuoa mamba? How is it possible?
It's not possible. No, it's possible manake ishafanyika.
Kwa hiyo atamlala mamba huyo.
Sielewi. Wewe mbona hiyo ndo kitu cha kwanza umefikiria?
Kwani ndoa ni nini?
Mbona hujasema kwa hiyo atamlisha huu mamba?
Sasa kumlisha kuna watu wanalisha mamba. Yaani inamaanisha atazaa na mamba.
Mbona hujauliza kwani kwa hiyo atapikiwa na huu mamba?
Si ndio hiyo?
Atafuliwa na huu mamba?
Wewe bwana Mkamburi bwana usinizungushe hivyo wakati unajua ndoa ni nini. Kwa nini sasa ukiolewa tunafikiria mtoto?
Eh?
Hebu tuachane na kwa hiyo atazaa na huyu mamba huyu.
Sielewi. Sidhani kama ita happen kwa sababu picha za harusi.
Kwanza mamba atamla. Huyu ataliwa na mamba.
Nikwambie kwa nini ataliwa?
Hapa kuna exchange of nini hapa.
Okay, this is the first time nimekubaliana na wewe, lakini unajua kwa nini nimekubaliana na wewe? Angalia hizo picha za harusi vizuri. Mamba amefungwa mdomo.
Sinamuona amefungwa mdomo, ataliwa huyu.
Why amefungwa mdomo kwa nini?
Mbona mnaoa vitu vya hatari hatari?
Na ikafika ile part ambayo hupendi. You may now kiss the bride. Jamaa akambusu mamba.
Oh my God. Oh my God.
Dunia imefika mwisho wewe.
Upuzi ulio taradali. Item gani ambayo imekubamba msikilizaji, hebu twende nalo. Da.
Amenikumbusha yule ambaye alioa mti.
Hebu tuende kwa item bwana. Ni gani ambayo imekubamba msikilizaji?
Sasa hii ni mamba.
Mimi hata nimesinywa hapa. Item gani imekubamba? Hakikisha unavuta wako kupitia nambari zetu za simu ambayo ni rahisi zaidi 0702931931.
Nakusubiri wewe Robi, nisikie wao wa papa nije harusini nile nini.
Mimi nioe papa na wazimu.
Wewe unajua ilikuwa sherehe ya kukata na shoka, chakula kibao, harusi kubwa.
Mimi siwezi oa. Unajua ni dhambi kubwa sana. Imeandikwa kwenye Biblia.
Au umeona huyo mamba alivyovishwa nini? Ni veil ya bibi harusi.
Yaani kwamba unamkosoa Mungu kwamba alivyokutengenezea binadamu wewe Mungu hana akili sana mpaka wewe ndio mwenye akili unaweza kwenda kuoa mamba. Kwani mamba si ana bwanake mamba mwenzake?
Labda kwenye labda huwezi jua mbavu zake labda.
Sasa mbavu gani? Mbavu inawezaje kutoka kwa binadamu ikaenda kwa mamba?
Bwana item gani imekubamba zaidi msikilizaji? 20931 iko wazi kabisa, zungumza na sisi. Item ya kwanza Kirinyaga. Item ya pili ilikuwa ni Nigeria na item ya tatu ni Mexico. Twende nalo 0702931931.
0702 997 997.
Ama pia vuta waya 0702885885.
0702 bwana we 949 949 msikilizaji.
0702949949.
0702 997 997.
Ama 0702931931.
0702 bwana 885 885 nambari yetu ya ujumbe mfupi. Kumbuka msikilizaji, kwa wazi 20
931.
Hebu tuvutie waya pale utuambie ni item gani ambayo imekubamba zaidi msikilizaji. Kabla hapo kwanza acha tukubali na tulipe haya madeni. Hiyo item Mkamburi imenisinya, imeniudhi mpaka basi yani.
Yeah, gani ya baby mama ama hiyo ya mamba?
Ni zote.
Ama ni hiyo ya Kirinyaga?
Zote. Kwanza hii ya nini ya mamba ndio imenisinya. Ndio maana nimeikataa, nikaamua tusianze nayo. Kwa sababu ningepiga item na mudi mbaya sana. Anyway, item gani imekubamba? Acha nishike hizi simu, naona simu hapa da zinawaka, watu wako wengi sana.